Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Ninataka kuzungumza na wewe kwa habari ya wokovu, kwamba Biblia inasema vizuri kwamba ukiamini katika moyo wako, ukiamini katika moyo wako na kwa kinywa chako utangaze ya kwamba Yesu ni Bwana na Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Watu wengi wameshindwa kuamini, wakifikiri kuamini Kristo ni mzigo. Sio mzigo, ni raha, ni amani, ni kuamini na kukubali upendo wa Mungu. Ni mambo mawili, sadiki ya ndani na kutangaza kwa kinywa chako. Maana Bwana amesema katika kitabu cha Isaya 43 nasema, mimi ndimi Mungu niyafutaye makosa yako yote kama wingu kubwa. Yaani ni Mungu anayeandika dhambi na ni yeye anayetangaza msamaha. Bwana akikusamehe hakuna yule ambaye atakushitaki. Naongea na mtu ambaye dhambi zake zinakuwa zikimrudilia ndani ya akili baada ya kuokoka. Bwana ameyafuta makosa yako yote, amekupa haki yake, ameisimamisha katika mbingu zake, katika haki yake kwa dunia yote mzima, ametangaza msamaha wa dhambi. Ni kama vile rais anatoa kuwekwa huru kwa wafungwa wote. Ukijiwakilisha ndani ya gereza, haimaanishi kwamba rais hakupana uhuru, lakini wewe umetangaziwa na Mungu aliye juu ya marais wote wa dunia kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako. Usigaegae ndani ya dhambi ukiacha kutubu. Mbele yako kuko mambo mbili ambayo hauwezi kuiepuka hata iwe nini. Kuko mauti ambayo yanakusubiria, hata uwe nani hawezi ikimbia. Jambo la pili ambayo iko mbele yako inaitwa hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu iko mbele yako, hauwezi kuikimbia hata ufanye nini. Maamuzi ya maisha yako inakamatiwa leo, ungali ndani ya mwili, ungali unapumua, unaweza kuamua, je, nitaamini wala sitaamini? Je, nitatubu wala sitatubu? Ili utakapohukumiwa usije ukamlaumu